Good morning everyone. Uko aje? Hope uko salama. Na mimi pia niko salama. Enda pale kwa TikTok, fuate mwenye anaitwa Uncle Simeon DCI. Enda pale kwa TikTok unifuate hapo. Nitakushukuru sana ukiwa follow wangu. Be my follower. So ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu. Things are getting well as per now, as well we reach. Naona mambo zinakuwa sawa na sioni shida yoyote according to me. Mambo iko sawa kabisa. Mambo iko sawa. Jitahideni tu kuomba. Huyu mama aombewe. Huyu mama anapitia. Huyu mama anaona nuru gizani. Huyu mama anaona mambo saa hii. And that's why nasema jitahideni tu kumwombea. Kwa sababu Mungu ndio alimtoa kwa uganga. Akampeleka akaweka mali yako. Lakini the moment hawa wachawi wameona Dave anamaliza watu wake, wakasema nini? Wakakuja na another method ya ku-rewitch. They are rewitching. They are rewitching wale wameshaokolewa kwa Satani. Na mimi, according to my view, Dave, nakuomba ya kwamba make sure hao watu ukoe mbali na hao, usiwaregese karibu na wewe. Umeshawasaidia, umesha take time yako ukawasaidia. What's the main thing remaining? Is only hao waamue, je, wanarudi kwa Mungu ama kule kwa Shetani bado wamependa. Vile vile, na sitasahau kurudia hii maneno. It's not a good idea to put Champe karibu na wewe. Champe is someone who should go home. Huyo mama atabadilika. Lakini atabadilika, atafanya kazi gani? We are here as Senior Dave's fans. We gonna support her so that she can have her business. You see? If possible, she can have her business. Unaelewa? She need to have her own business. After having her own business, aendelee na shike Mungu na mkono moja. Na wale wachai pia, huyo mama maisha yake inaweza kuwa ngumu unless Champe akufe, Bravo akufe na Uncle Champe pia akufe. Ndio tunamaliza hiyo nguvu na hao watu hawatarudi kwa wachawi tena. Lakini kufuga Champe kwa studio yako is not a good idea. Usimfuge. Mungu alisema kwa Biblia vizuri, kama your left hand inakupeleka kwa dhambi, ng'oa nje. Kama ni right hand, ng'oa nje. Kama ni macho yako, kata nje. Haimaanishi sasa ukuje ukao ung'oe macho yako je inakupeleka kwa dhambi. Cut off ile kitu inakupeleka kwa dhambi. Achana nayo. Saa hii ukiweka Dave, sina Dave, saa hii ukiweka Champe tena karibu na wewe, shida zitaisha. Let him go. Enough is enough. Tumecontribute money ya kutosha kwa ajili yake. Tumelia vya kutosha kwa ajili yake. He need to go home. Pastor Joshua, pray for this man of God. Wapeleke kwa kanisa yako na kila mtu apange virago vyake na aende. That's what I can tell you. Wengi wenyu bado walikuwa hawajui kwa nini yule mama anakuwa mwenda wazimu. Alikuwa hivyo kwa sababu aibu mingi, wale wamekuwa na aibu na wamekasirika. Wamekasirika. Dave ame storm. Dave has stormed their territory.
Mambo imechemuka. Mambo imechemuka huku. After Dave storm their territory. Mambo imetokea mambo mengi sana. Wale wamekulana tumeona, wale wamenyang'anywa uhai tumeona, wamenyang'anywa wamefinya tu kidogo, wamepoteza ufahamu, watu hawajakufa eh? Alafu Senior Dave nilikuwa nasema, alikuwa anasema hiyo sindano kuna nguvu. Usiseme hizo. Don't say that.
We, kushika ball ule ni nani?
Don't say that. Otherwise, my good fans, let's meet with the next episode for the in few minutes I will come up with the next episode. See anybody. Don't forget to subscribe. Don't forget to follow me at my channel, nini, my TikTok, Uncle Simeon DCI.